Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndege mnana, mambo vipi?
Woza woza. Fresh.
Umependeza.
Asante.
Ile wigi shilingi ngapi?
Hii wiki namshukuru Mungu niletewa zawadi.
Okay, kutoka nchi gani labda limetoka?
Limetokea USA.
Wow, big time. Umeletewa na nani? Maana kuna watu wanaweza kuunganisha maswali wakajua DJ7 labda kwa sababu naye alikuwa USA.
Aliniletea mdogo wangu Lina Toto.
Ah, Lina Toto. And of course, sema umependeza leo.
Asante, nashukuru.
Tuambie maandalizi yako ya show umejipangaje leo unamaliza show?
Nimejipanga vizuri. Unajua leo ni siku kubwa, especially tunapokuja kumsupport mdogo wetu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, niliwamiss pia mashabiki zangu wa Mtwara. Yeah, so wakae tu tayari kutupokea.
Okay, sawa. Pengine watu walijua kwamba back in the days zile tofauti ambazo ilikuwa ipogi, usingemuona Linah, kapostiwa tu lakini asingekuja. And umekuwa surprise umefika. Ni kwamba sasa hivi there's nothing, hakuna issue yoyote ambayo inaendelea.
Jamani, tumekuja kwenye show ya Ibra, tumekuja kufanya kazi. Ibra ni msanii mwenzetu, Ibra ni msanii mwenzangu, ni mdogo wangu. Nimeshuhudia safari yake nzima ya mziki. Kwa nini sije kumsupport?
Pengine wewe ni mtu wa Iringa, ungetegemea tukufanya labda show yako na Iringa, Linah coming home kama hivyo, hata kama najua uchenda sana Iringa, sema tungetegemea ile attention mpya.
Unajua nikwambie kitu, sio kila kitu unaamka unakurupuka unafanya. Kuna vitu vina mipango. It's all about plans. Yani hicho ndo kila kitu. Kwa hiyo inawezekana nikafanya kitu kwa staili nyingine. Sio lazima nifanye kama kwa staili hii. Ndio maana umeona mimi sio yule msanii ambaye napenda kukurupuka. Napenda ni chill kwanza, nitulie, nisikilize nafsi yangu, nisikilize moyo wangu, nisikilize ushauri. Sipendi kukurupuka tu kwa sababu fulani kafanya hivi basi na mimi nifanya. Yeah, kwa hiyo Mungu akisaidia ninaweza nikaja na jambo langu kwa design ya tofauti kabisa.
Linah, wewe ni mtu maarufu lakini pia umekuwa na experience ya mahusiano na watu maarufu wenzako. Kuna ugumu gani watu maarufu na maarufu akidate?
Ugumu upo kwa sababu tunajuana, tunajua wote. Tukiwa kwenye show, tukiwa kwenye movement tofauti, tumesafiri, tunajua. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anajua, yani lazima wote muwe level kwa sababu unachokifanya najua na mimi najua. Kwa hiyo utaniambia nini?
Sawa.
Umeelewa?
Status yako ya mahusiano iko vipi hivi sasa Linah?
Nipo kwenye mahusiano.
Umeamua kuyaficha au tunayafahamu ndo yale yale kila siku?
Nimeamua tu kuhide ila si unajua mapenzi hayajifichagi siku zote. Mtakuja tu kujua.
Okay. Sawa. Linah, ulikuwa katika ndoa back in the days. Ndoa lini tena?
Sijawahi kuolewa.
Sema siara wewe.
Kabisa, sijawahi kuolewa.
So ile alikuwa ni baba tu basi wa mtoto.
No, ilikuwa ni 40 ya mtoto. Yeah.
Oh, sasa kama muunganisha matokeo.
Yeah, watu wakawa wametengeneza picha zao.
Sawa. Linah, nakumbuka wewe ni msanii ambaye unatumika pande zote mbili. Kama Clouds wakikuhitaji unaenda, EFM unaenda. Leo tumekuona Konde Gang back in the days kabla Harmonize hajatoka kwa Diamond, ulikuwepo upo katika show za Wasafi. Hii imekuwaje kwaje? Pengine watu wanaweza wakajichanganya kwamba tutegemee Linah atakuwa tofauti na watu wa upande fulani.
Mimi ni msanii, mimi ni brand inayojitegemea. Sidhani kama msanii anatakiwa kuwa na hizo mambo za matimu and all that. Sababu naamini Diamond ni msanii mwenzangu, Harmonize ni msanii mwenzangu, Alikiba ni msanii mwenzangu. Media zote ziko pale kwa ajili ya kutusupport sisi wasanii. Kwa hiyo sidhani kama natakiwa kuanza kuendekeza si mimi hivi mimi hivi. Hapana. Mimi nachoamini ni katika brand yangu, kazi yangu. Ndio maana natoa kazi yangu, utaiona inapigwa kote, napata support kote, kwa sababu mimi ni msanii, mimi ni bidhaa iliyoko sokoni. Siwezi kusema kwamba eti mimi ni bidhaa ya huku tu, hapana. Baba, nipo katika kutafuta maisha, nipo katika kutafuta ugali na familia na vitu kibao. Mambo ya kuanza kujifunga kwenye pande ambazo tofauti tofauti, sidhani kama ni sawa. Ndio maana sometimes hata nikionaga baadhi ya wasanii wanajiweka sijui nini, sijui, sina cha kusema zaidi, lakini kwa kiufupi tu ni hivyo. Mimi ni msanii ambaye ni kama brand iko pale, ni brand ambayo najitegemea. Nafanya kazi napohitajika kufanya kazi.
That's it.
Sawa, Linah umekaa kwenye game muda mrefu and of course uliandaliwa mabifu mbalimbali na mashabiki. Inawezekana ikawa ni miongoni tu za zile support, hawakubali bwana, mbona Linah amekuja afu kuna msanii kama anataka kumpita, ngoja tuandalie bifu. Nowadays Linah, ikitokea mtu anakuandalia bifu na msanii ambaye pengine ni mdogo wako kama Zuhura vile Zuchu, kina Nandy, watu kama waga unaonaje kwako?
Siku zote huwezi ukawa pale wewe. Nakumbuka maneno ya marehemu Siruga alikuwa anatuambia katika ushauri wake, katika mafunzo kila siku. Ndio maana watu wanafanya kazi, mwisho wa siku wanastaafu, wanakuja watu wengine. Umeelewa? Na hata kwenye vipaji hicho kitu kipo pia. Huwezi ukasema wewe ndio utaimba pale kila siku, sababu kipaji hauna wewe tu, wanacho wengi. Kwa upande wangu mimi sipendagi hizi mambo za kufananishwa, si fulani na fulani, si fulani na fulani. Mimi nafikiri watu wanatakiwa wasupport kazi nzuri. Umeelewa? Watu wasupport kazi nzuri, watu wasupport wasanii wao. Mambo si fulani anamshinda fulani, mimi siyapendagi kiukweli, nisiwe muongo. Mimi nachopendaga ni kazi. Kazi ndio ziongee. Umefanya kazi, watu wapokee, mashabiki. Ndio maana hata wasanii wa nje wanapata support kubwa kwa wao kwa wao. Hivyo yani. Yeah.
Sawa. Linah mambo akikufikaga hapa kwenye Instagram waga unajibu bwana. Mtu akikupa comment ya moto na wewe unamshushaga moto kama unampiga kitu kama umempiga na kitu kizito kichwani. Kwa nini waga unajibu comments?
Sometimes inazidigi, unajua mimi ni binadamu pia jamani. Ni kwa sababu tu mimi ni maarufu. Ila wapo watu wengine ambao sio maarufu ila wanapitia the same situations. Kwa hiyo kuna muda tu kama binadamu kuna vitu vinanielemea najikuta nashindwa hivyo. Yeah.
Sawa. Okay, cha mwisho cha kumalizia, Linah, ikitokea labda uko na mahusiano nowadays lakini kuna mtu anataka aje kukuoa, nafasi iko wazi.
Ndoa ni jambo jema, lakini pale ambapo nitakuwa tayari. Of course kama nilivyosema mwanzo, niko kwenye mahusiano, kwa hiyo
Uko na nani? Stari umesemaje?
nipo kwenye mahusiano, achana na Stan bwana.
Okay. Bwana Linah, mimi nashukuru sana.
Thank you.
Okay. Bwana tuko na Amba. Dada Amba, mambo? Okay, wacha vae miwani kwanza.
Napendaga kiukweli, nisiwe muongo. Mimi nachopendaga ni kazi. Kazi ndio ziongee. Umefanya kazi, watu wapokee, mashabiki. Ndio maana hata wasanii wa nje wanapata support kubwa kwa wao kwa wao. Hivyo yani. Yeah.
Sawa. Linah mambo akikufikaga hapa kwenye Instagram waga unajibu bwana. Mtu akikupa comment ya moto na wewe unamshushaga moto kama unampiga kitu kama umempiga na kitu kizito kichwani. Kwa nini waga unajibu comments?
Sometimes inazidigi, unajua mimi ni binadamu pia jamani. Ni kwa sababu tu mimi ni maarufu. Ila wapo watu wengine ambao sio maarufu ila wanapitia the same situations. Kwa hiyo kuna muda tu kama binadamu kuna vitu vinanielemea najikuta nashindwa hivyo. Yeah.
Sawa. Okay, cha mwisho cha kumalizia, Linah, ikitokea labda uko na mahusiano nowadays lakini kuna mtu anataka aje kukuoa, nafasi iko wazi.
Ndoa ni jambo jema, lakini pale ambapo nitakuwa tayari. Of course kama nilivyosema mwanzo, niko kwenye mahusiano, kwa hiyo
Uko na nani? Stari umesemaje?
nipo kwenye mahusiano, achana na Stan bwana.
Okay. Bwana Linah, mimi nashukuru sana.
Thank you.
Okay. Bwana tuko na Amba. Dada Amba, mambo? Okay, wacha vae miwani kwanza.